Sema niko tayari Yesu, unitumie sasa kama upendavyo, kama utakavyo, sio kama wazazi wangu watakavyo au wazee wa ukoo, ni kama wewe Yesu utakavyo. Najua ukinitumia au ukinikubali utanilinda na kunitunza. Asante Yesu. Amen. Nilikuwa naomba tusome ile kitabu cha Isaya 43:1, lakini pointi ya msingi iko pale kwenye 2. 43. Anayesoma inatakiwa kae mbele aonekane.
Kitabu cha Nabii Isaya.
Bado anayesoma akae mbele aonekane.
Kitabu cha Nabii Isaya sura ya 43 mstari wa kwanza hadi wa pili. Neno la Bwana linasema, lakini sasa Bwana aliyekuhuluku, e Yakobo, yeye aliyekuumba, e Israeli, asema hivi, usiogope, maana nimekukomboa, nimekuita kwa jina lako, wewe u wangu. Upitapo katika maji mengi, nitakuwa pamoja nawe, na katika mito haitakugharikisha. Uendapo katika moto hutateketea, wala mwale wa moto hautakuunguza. Amen.
Amen. Haleluya. Inua mkono wako, sema siogopi tena. Yesu yuko pamoja na mimi. Anasema kila mahali nitakapokwenda atakuwa pamoja nami. Sintaogopa maneno ya watu tena. Sintaogopa maneno ya wachawi tena. Sema maneno yaliyosimama mbele yangu na yafuta kwa jina la Yesu Kristo. Na yafuta kwa jina la Yesu. Sema hata mimi hapa hakuna atakayesimama mbele yangu tena. Hakuna. Na sintaogopa tena. Nijapopita mahali popote pale, sema Yesu yuko pamoja nami. Malaika wako pamoja nami. Sema amesema ataniokoa. Ni wangapi wako tayari? Haleluya. Haleluya. Anasema yuko pamoja nasi. Lakini mpaka kufikia mahali hapa, kuna kipindi fulani nilikuwa naangalia ili somo anavyozungumzia ewe Yakobo ninayependezwa nawe, ukiangalia mstari wa kwanza mpaka haja kukubali, kuna kuchuchumilia hapo katikati. Haleluya. Haleluya. Na ndio maana wakati mwingine nawatia moyo. Kuna wengine wanaokoka mwezi mmoja miwili, anasema mbona sijamuona huyu Yesu? Miaka miwili mbona sijamuona? Wangapi wanakumbuka Yakobo huyu huyu alienda kufanya kazi kwa wajomba zake miaka 10 na ngapi? 14 ili apate nini? Wake zake. Wangapi wanakumbuka? Mnakumbuka? Haleluya. Kitabu cha Mwanzo 29, Mwanzo 29 mstari wa anzia wa 26. Haleluya. Amefanya kazi za kuchunga na kadhalika, imefika wakati wa Bwana, anapita mahali pagumu, anadhihakiwa, lakini Biblia inasema Mungu akawe pamoja naye. Haleluya. Lakini yeye alikuwa hajui, ni kama jinsi wewe ulivyo. Yeye alikuwa hajui kwamba Mungu yuko pamoja naye. Ukiangalia pale kwenye 29 wakati anapojaribiwa pale, Mungu anamwambia Mungu, nitakapokwenda kwa jomba zangu kwa Laban na kurudi salama, hakika nitakujengea madhabahu mahali hapa. Naye alipokwenda kule alifanikiwa kufanikiwa? Alifanikiwa. Sasa nikanaangalia, hebu soma hapo kwanza 29 26 anzia hata 25 kama ni pointi.
Kitabu cha Mwanzo sura 29 mstari wa 25. Biblia inasema, ikawa kulipokuwa asubuhi, kumbe ni Lea. Akamwambia Labani.
Anzia 24 wapate pointi.
Labani akampa Lea mjakazi wake Zilpa awe mjakazi wake. Ikawa kulipokuwa asubuhi, kumbe ni Lea. Akamwambia Labani, nini hii ulionitenda? Sikukutumikia kwa Raheli? Mbona umenidanganya?
Labani akasema, havitendeki hivi kwetu kumtoa mdogo kabla ya mkubwa. Timiza siku zake 7, nasi tutakupa huyu naye kwa utumishi utakaonitumikia miaka 7 mingine. Yakobo akafanya hivi, akatimiza siku zake 7, naye akampa Raheli binti yake kuwa mkewe. Labani akampa binti yake Raheli mjakazi wa Bilha awe mjakazi wake.
Tosha. Tunakumbuka pale mwanzo alitaka apewe mke, akaambiwa afanye kazi miaka mingapi? Miaka 7. Akaja akadanganywa akapewa nani? Mdogo. Mkubwa ya mdogo. Biblia inasema pale kwenye 25, 26 wakasema kwamba kikwetu sisi hairuhusiwi mdogo aolewe aache nani? Mkubwa. Tuna wewe fanya kazi siku 7 tunakupa, alafu tutafanya kazi kwa mkopo. Miaka mingapi? 7. Ina maana ni miaka mingapi? 14. Na Mungu yuko ndani yake, amenyamaza kimya. Haleluya. Haleluya. Hebu twende 31:24.
31:24.
Naam.
Biblia inasema Mungu akamjia Labani Mshami katika ndoto ya usiku, akamwambia, ujihadhari, usimwambie Yakobo neno la heri wala la shari.
Haleluya. Ameshafanya kazi miaka 14. Biblia sasa inasema Mungu anataka kumrudisha nyumbani. Wakati anapotaka kuondoka akatoroka, maana Laban alikuwa hataki aondoke. Biblia inasema alipokuwa yuko nyumbani, Laban akachukua watu 7, akasema huyu atatukoma mtoto mdogo, lazima tumtende jambo. Haleluya. Yaani kwa lugha nyingine wangeweza kumuua au kumfanya lolote lile. Biblia inasema kwamba Laban alipokuwa ameenda, ukianzia 23 utaona kwamba walipokuwa njiani kwenye kilima kile kile ameshamuona Yakobo. Biblia inasema akalala kwenye ndoto, Mungu anasema na nani? Na Laban. Anamwambia usimtende jambo lolote kijana yule, unyamaze kimya. Na ndio baada maana kukutana naye anamwambia kama sio Mungu wako ningekutenda mabaya, lakini tuweke tujiwe tulisimamishe, usikauje kwangu wala nisikanije kwa nani? Kwako. Inua mkono wako, sema Yesu Kristo, hata mimi uko ndani yangu Yesu. Wako wengi wanaotafuta uhai wangu lakini hawanifikii. Wanataka kuharibu biashara yangu lakini unawaonya, unawaonya. Sema kuanzia sasa sintakuacha Yesu, na wewe usiniache Yesu. Haleluya. Maana yake nilitaka nikwambie kwamba pamoja na mapito unayopitia, lakini wako wengi wanaotaka kukuzuru, lakini Yesu anasema ole wako, usimguse wala usimwambie jambo la heri au la shari. Biblia inasema pale chini, jambo la heri au la nini? La shari, unyamaze kimya. Ndio maana sisi kila siku ni kusonga mbele kwa jina la Yesu Kristo. Na lengo lao wanatamani kuona kwamba sisi tunapoamka, au wanatamani kabisa wasituone kabisa, wasituone tukitembea hata kwenye biashara na kadhalika, lakini Mungu wetu anatutetea. Haleluya, haleluya. Sema kuanzia sasa, kuanzia sasa hakuna atakayeweza kusimama mbele yangu tena. Asante Yesu. Kwa hiyo tumejifunza kwamba, angalia habari za Yakobo, tumejifunza pamoja na mapito aliyopitia, lakini Mungu alikuwa pamoja naye. Na tunaona anaenda kufika mahali anaamua tu amtumie Yakobo. Ndio amepita mapito mengi. Ukienda pa kwenye kitabu cha Isaya unaweza kuona kwamba anadhubutu kusimama na kusema huyu ni mtumishi wangu, nani anayeweza kupinga au kukataa? Aseme kana kwamba huyo si mtumishi wangu. Sema hata mimi ni mtumishi wa Mungu. Najua wananitafuta sana, lakini hawatanifikia, hawatauona uhai wangu. Mashtaka yote yanayoinuliwa kwa ajili yangu, kwa ajili ya watoto wangu, sema nayapuputisha hapa, nayapuputisha hapa kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Sema aliyegusa kazi yangu, aliyegusa watoto wangu, sema leo ni mwisho wake, ni mwisho wake.
Sema watoto wangu wataoa na kuolewa kwa jina la Yesu Kristo. Sema watasoma na watamaliza na watapata kazi kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Kuna binti moja yuko pale, mrefu, mwembamba, nani huyo? Twende tu. Huyo huyo nenda hapo. Huyo. Njoo. Kimbia chap chap kwa ajili ya muda. Hebu nyosha mkono wako juu. Mnyoshe mkono. Sema Yesu asante kwa imani nilionayo. Atasoma na atamaliza, atamaliza kwa jina la Yesu Kristo. Magonjwa mlioweka ndani yake, hasa kwenye tumbo, sema tokeni. Sema mara ya tano, tokeni. Sema toka moja, mbili, tatu, nne, kwa nguvu tano, kwa jina la Yesu Kristo. Hebu inua mikono yako juu. Inamisha kichwa chako. Natamani kila mmoja akamshukuru Mungu kana kwamba inawezekana unalolipitia ni mkono wa Bwana. Hujawahi kupungukiwa, siku zote Yesu yuko pamoja nawe. Ina maana unaweza kufika mahali ukaona hapana, Mungu amekusahau, kumbe hajawahi kukusahau hata siku moja. Hicho kinaitwa ni kionjo. Maana yake utakapomaliza hicho kionjo, kikombe hicho au kipimo hicho, unaenda kwenda hatua nyingine. Haleluya. Unaenda kwenda hatua nyingine. Inawezekana huu ni mwaka mmoja, miwili, mitatu, lakini kumbuka huyu alikaa miaka 14 akifanya kazi ili apate wake tu, na bado yako mengine bado ya kuchunga, akachunga tena miaka mingine, bado akapewa ng'ombe wa madoadoa au marakaraka. Hicho kilikuwa ni kipimo, na wewe ni lazima uende ukakutane na muujiza wako, ukutane na baraka zako, ukutane na heshima yako, ukutane na kibali chako au na cha watoto wako. Maana yake sio hapo uliko tu, Bwana anaenda kukuongeza, anaenda kukufanya uwe kitu cha thamani katika jina la Yesu Kristo. Pamoja na haya kuhangaika na kupita, iko siku ataringa na wewe, aseme hivi, unaona mtumishi wangu kama alivyoringa na Ayubu, akisema je, anamwambia shetani, je, umemwona mtumishi wangu alivyo mwaminifu? Shetani mwenyewe anashtuka, anasema ni kweli, kila nilipotaka kumgusa wewe ulinizuia. Maana yake Ayubu alikuwa anafunga malango yote, na wewe nenda kafunge malango yote. Haijalishi ni ya wazazi wako, haijalishi ni ya ukoo, haijalishi ni ya mtaa, haijalishi ni nani amesimama, ni mganga au ni nani, lakini Yesu anaenda kukuvusha. Siku ya leo ikawa ni siku ya ajabu. Leo ni kumshangilia Bwana tu, kwa kuwa anakujua, anakutambua, tena anasema amekuhuluku. Maana yake anakujua, anakupenda na anakuthamini, na anakuthamini, na anakuthamini kwa jina la Yesu Kristo. Paza sauti yako dakika 5, 10 ili Bwana akuosha, aendelee kukuosha, aendelee kukuvuta, aendelee kukuweka mahali kuna nafasi. 1, 2, 3. Haya, anza, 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 paza sauti yako mwenyewe. Sauti yako mwenyewe, mwambie Yesu, niko mahali hapa. Unalijua tumbo langu, unajua mikono yangu, unajua mikono yangu, unajua biashara yangu, unajua kulia kwangu. Leo nimesimama mahali hapa na kushukuru. Shukuru Yesu, mshukuru. Shukuru mama kwa ajili ya kazi yako. Shukuru kwa ajili ya watoto wako. Shukuru Yesu hata kwa ajili ya uzima ulio nao, hata kwa ajili ya afya ulio nayo. Kuna wengine wako hospitalini, wengine wamepata ajali, wengine wamekatwa miguu, lakini leo mwambie Yesu, niko mahali hapa. Leo niko mahali hapa. Naendelea kukushukuru Yesu. Hata watoto wangu kuona kuolewa ni hatua. Wako waliosimama wanasema mtoto wangu hakuna kuoa au kuolewa, hakuna biashara, hakuna kazi. Lakini leo naenda kufungua malango ya kazi, malango ya heshima, malango ya kumiliki kwa jina la Yesu Kristo. Malango ya kumiliki yote yafunguliwe yawe wazi Malango yote, nafungua malango yote, fungua malango yote, fungua malango yote, mashimo waliochimba kwa ajili yako, bomoa, fukia kwa jina la Yesu Kristo. Changamka, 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 changamka. Malango haijalishi liko kusini, liko kaskazini, liko mashariki, liko magharibi. Ita baraka zako, ita pesa zako, ita heshima yako, ita kibali chako, ita mume aliyetoka nyumbani, ita, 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 ita wote. Ongeza sauti, ongeza sauti, ongeza sauti. Changamka, changamka, gusa kusini, kaskazini, mashariki, magharibi, ili waachie mali zako zote, waachie madaftari ya watoto wako, waachie madaftari yaliyochukuliwa, pesa zilizoibiwa. Watoto wako wajui wanasoma nini, kumbe yuko aliyesimama mbele anasema kuna mtoto wako kusoma. Tuze tunasema tuliyekanyaga mahali hapa, lazima watoto wetu wasome, lazima wamiliki kwa jina la Yesu Kristo. Kwenye ukuta waliotufungia tunabomoa huo ukuta, bomoa, bomoa, bomoa huo ukuta. Haijalishi ukuta uko magharibi, haijalishi ni mashariki, bomoa huo ukuta. Watoto wako watoke, biashara yako itoke, heshima itoke, pesa zitoke kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Kazana, Bwana yuko ndani yako, anaangalia bidii yako, anaangalia kuomba kwako, anaangalia unavyojishughulisha, aseme hakika nimepata tunu yangu, nami nitakuwa tunu kwako. Kazana, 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 bomoa kila upande, bomoa kwa jina la Yesu Kristo, bomoa kila upande. Pesa zako zitoke, ndoa yako itoke, heshima itoke, mume atoke, watoto watoke. Bomoa haraka, watoke wote, bomoa, bomoa haraka, watoke, watatoka kwa jina la Yesu Kristo. Aliyesimama kwenye ndoa yako, aliyesimama kwa watoto wako, bomoa. Nasema bomoa, nasema bomoa wote waliosimama. Huo ukuta bomoa, ukuta bomoa, bomoa, bomoa haraka. Wewe endelea kubomoa tu, endelea kubomoa. Heshima inatoka, kibali kinatoka kwa jina la Yesu Kristo. Utapita mbele yao. Nasema unaenda kupita mbele ya watesi wako, nao watanyamaza kimya, maana unaenda kubarikiwa, unaenda kumiliki kwa jina la Yesu Kristo. Pambana, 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 pambana. Toa mikono yao, toa mikono haraka, toa haraka haraka, toa haraka haraka, toa haraka haraka, toa pesa zako hata kama amekufunga, toa haraka haraka. Nasema toa, toa haraka, nasema toa kwa jina la Yesu Kristo. Toa heshima yako, haijalishi wameificha wapi, haijalishi. Waambie leo ni mwisho, leo ni mwisho, leo ni mwisho kwa jina la Yesu Kristo. Waambie leo unaenda kupona, unaenda kupona kwa jina la Yesu Kristo. Wamekuweka mahali, lakini wako malaika wa Bwana wanaenda na wewe leo, wakakutoe mahali ulikofichwa, kazi yako ilikofichwa, heshima yako, kibali chako. Yesu, asante kwa ajili ya mama huyu, haijalishi amefichwa kaskazini, mashariki, magharibi, yote anaenda kutoka, wanaenda kutoka kwa jina la Yesu Kristo, wanaenda kutoka, wanaenda kutoka, wanatoka moja, mbele, tatu, ya. Asante Yesu Kristo. Inua mkono wako, tuna mambo mengi baadaye. Inua mkono wako, sema wageni wote walioko kwenye biashara yangu, nyumbani kwangu, wanasema kuna mafanikio. Sema nayaona mafanikio, na waita kwa jina la Yesu Kristo, wabaki hapa madhabahuni. Kasirika, sema nawaita, sema njoo, njoo moja mbele kwa nguvu tatu kwa jina la Yesu. Tusema baki madhabahuni, hamtainuka tena, hamtaona ndoa yangu tena, Hamtaona watoto wangu tena, hata biashara yangu. Sema kuanzia sasa naenda kupiga hatua ya kumiliki kwa jina la Yesu Kristo. Asante Yesu. Tukae mabinti wewe. Hapo hapo. Wewe haraka haraka. Sema naenda kupanua biashara yangu.
Naenda kupanua biashara.
Haya, tembea tembea. Tembea tu haraka biashara yake. Mwachie biashara yake. Haraka haraka. Sema achia mikono yangu. Eh? Nyosha mkono. Kasirika. Sema kwa jina la Yesu Kristo. Waliosimama kwenye biashara yake, sema na wapasua kichwa kwa jina la Yesu Kristo. Sema mara ya tatu, kwa herini, kwa heri moja, mbele, kwa nguvu tatu, kwa jina la Yesu Kristo. Simama kwanza, simama, simama, sitaki kutoka, simama haraka. Mara nyingi huwa unamjia kwenye ndoto, unataka aende wapi? Nijibu haraka, unataka aende wapi haraka haraka? Afanye nini? Afanye nini? Inua mkono wako juu. Sema kama Mungu wangu aishivyo, mikataba ya ukoo. Sema sitaki. Sitaki. Mimi namtaka Yesu maishani mwangu. Sema wageni wote wa kwenye boma, kwa herini, kwa heri, kwa heri moja, mbele, kwa nguvu. Simama, simama haraka haraka. Simama. Karo haraka haraka uje. Fungua macho. Fungua macho. Ujambo? Unamwachia kuanzia leo? Nijibu?
Eh?
Unamwachia kuanzia leo? Eh? Nijibu basi haraka haraka. Unamwachia? Biashara zake mtazigusa tena? Nijibu haraka. 1 2 3. Karo yuko? Nyosha mkono pale. Kasirika. Sema kama Mungu wangu aishivyo. Kama Mungu aishivyo. Toka kwenye tumbo. Achia tumbo. Achia tumbo. Kwa jina la Yesu Kristo. Mashambulizi yote yanabaki hapa. Yatabaki hapa. Kwa jina la Yesu Kristo. Sema hapata kuweko na atakayeweza kuharibu mimba kwangu mimi. Ahadi yangu ni kuzaa salama, sio waliokufa. Sema nafuta kwa jina la Yesu Kristo. Sema achia tumbo lake. Achia tumbo. Achia moja, mbele, kwa nguvu tatu, kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Hujambo? Fungua macho. Hujambo? Hujambo? Mna kazi gani huko?
Mjukuu wangu.
Eh?
Mjukuu wangu.
Ni mjukuu. Unataka kumpa nini?
Hujui.
Nataka kumpa nini?
Vibuyu vangu atamiliki nani?
Vibuyu. Sio viacho kwa baharini huko. Inua mguu wako mahali uliko. Sema hata kama ni mimi, hata kama ni watoto wangu wamechukua majina yao au majina ya watoto wangu wakaandika kwenye kibuyu, eti huyu ndo atakayemiliki mali zangu. Sema nakipasua kwa jina la Yesu Kristo. Napasua mara ya tano. Sema napasua kibuyu moja, mbele, kwa nguvu tatu, kwa jina la Yesu Kristo. Hata wewe nakipasua tu kwa mguu moja, mbili, tatu hiyo. Simama haraka haraka, simama.
Simama haraka haraka. Naomba maji. Hospitali wamesemaje? Naam? Naomba maji hata kwangu kunywa pale. Hii ni dawa mama yangu. Ni dawa tu. Funga mdomo na upone moja kwa moja. Jitahidi kumeza. Jitahidi kumeza. Asante Yesu. Kwaherini. Asante Yesu Kristo. Amen. Asante Yesu. Apone tumbo. Apone tumbo. Na atasoma na atamaliza. Na atasoma na atamaliza. Kwa jina la Yesu Kristo. Natamka uzima. 1, 2, 3. Asante Yesu Kristo. Amen. Simama. Tafuta ugonjwa. Tafuta ugonjwa. Inama, gusa tumbo lako. Nikazie macho. Amen. Nikazie macho. Kimbia, nenda kakojoe uchafu kule, ni mzima. Nenda kakojoe uchafu kule. Umepona? Yesu amekuponya. Haleluya. Sema Yesu asante. Niko tayari Yesu. Unitumie kwa viwango vya juu. Na mimi niko tayari Yesu. Niko tayari mimi na watoto wangu. Naomba usiniache Yesu. Sema nami kuanzia leo. Niko tayari Bwana. Kila mahali utakaponituma, sema na mimi nitakwenda.
Na mimi nitakwenda.
Asante Yesu. Asante Yesu. Amen. Tumshangilie Yesu. Tena kipindi kingine.
Ina Bwana Yesu asifiwe. Basi karibu, shika sadaka yako. Shika sadaka yako. Shika sadaka yako ipeleke mbele za Bwana pamoja na mahitaji yako ambao unahitaji Bwana akakutendee. Nyosha mkono wako kwenye sadaka. Asante Bwana Yesu, ninakushukuru mfalme wa amani. Asante Bwana kwa ajili ya majira haya. Tazama wanao wanaleta sadaka kwako Bwana. Naomba Mungu zikubali sadaka hizi mfalme wa amani, zifanyike harufu nzuri ya manukato, ni katika jina la Yesu Kristo, amen. Basi namkaribisha mtumishi kwenye sadaka, nakaribisha wahudumu, karibu tuongoze watu kwenye safu zao. Karibuni kwenye sadaka. Tuchangamke kwa ajili ya muda.